Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, tumesimama mbele yenu. Hii ni wakati ya kukumbuka maskini ya Kiislamu na ni wakati ya Waislamu kutoa sadaka yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tuko na watu waliosilimu, wengine wamefukuzwa makwao, wengine hawana uwezo. Kuna watoto mayatima ambao sana sana watoto mayatima wanasahulika ndani ya society ya Kiislamu, na tuko na watu waliosilimu ambao hawana uwezo na wanataka kufurahi na Waislamu siku za Idi. Hii ni wakati ya Eidul Adha inayokuja, hii ni siku ndani ya siku 10. Tunawaomba Waislamu ambao wanatusikiza ama wale wanatuona kwa mtandao, tunataka mchango yenu ya kuwafurahisha hao mayatima na wajane na watu waliosilimu. Ni jukumu letu sisi Waislamu kuangalia mayatima, kuwafurahisha mayatima, kuwafurahisha wajane, kuwafurahisha wale watu waliosilimu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumesimama mbele yenu, tunataka tuchangie ipatikane sadaka ya kuwapatia siku ya Idi watu wafurahi. Tungependa kupata mbuzi 30 kama itawezekana, na mbuzi moja ni shilingi 12,000. Mbuzi ambaye iko na nyama ambayo unaweza toa sadaka ni shilingi 12,000. Na tumepiga hesabu mbuzi 30 ni shilingi 360,000. Na tukasema ikiwezekana ipatikane ng'ombe 2 au 3. Na tukapiga hesabu ng'ombe mzuri ambaye inatosha watu wengi ni shilingi 70,000 moja. Ikipatikana ng'ombe 3 alhamdulillah, ikipatikana ng'ombe 2 alhamdulillah, na tupate mbuzi 30 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuchangie, tuwafurahishe hao maskini wa maskini ya Kiislamu. Hakuna mahali ingine wataenda kufurahia, lazima wafurahishe na Waislamu wenzao. Waislamu tukitaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwafurahishe hao maskini siku ya Idi. Vile sisi tunafurahi, watoto wetu wanang'ara, tunawanunulia nguo, wanakula nyama siku ya wanafurahi. Basi hawa mayatima, hawa wajane, hawa watu rivatis, Waislamu wapya tuwafurahishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus. Hii ni wajibu wetu sisi Waislamu. Kila Muislamu mahali ulipo uchangie hii kazi, ni kazi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Naongoja mchangie hii sadaka ambaye inahitajika siku za Idi. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie fi dunya wal akhirah. Yule akonayo na atoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule hana pia Allah subhanahu wa ta'ala ampatie ili aweze kuchangia kazi kama hii. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Hayo ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyosikia ni kwamba hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu amesema hakuna siku bora kama hizi siku 10, na thawabu ya siku moja katika siku za Dhulhijja ina thawabu kubwa sana kuliko siku zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza. Na hizi siku ni siku ambayo tunakumbuka nabii wetu mtukufu, baba yetu wa imani, Nabii Ibrahimu alayhi salam, alipopata ndoto ya kumchinja mwanae Ismaili alayhi salam. Na ni siku ambaye ni siku kubwa sana kwa sababu Kuna ukiangalia katika Ramadhani tuna siku ya Lailatul Qadri, malaika wanashuka, wanakuja hapa, wanashuka wakiongozwa na Jibril, wanajaa hapa duniani. Lakini hii siku kilele chake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka, anakuja katika wingu wa kwanza. Kwa hivyo ni siku kubwa sana katika Uislamu. Na ndio nawaambia ukifanya heri yoyote, sala, ile tuna ukisali raka mbili before sala, after swala, kitu yoyote unafanya katika hizi siku 10, wallahi unapata thawabu hujaipata katika maisha yako. Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu kwa kusema kweli hapa tuna grupu ya watu kama wanne. Ya kwanza, wacha tuanze na yatima, kwa sababu yatima katika society na katika Uislamu ukiangalia sana sana yatima ni watu wanasahaulika. Utapata pahali pengine panafanywa mchango, unasikia hii ni ya hii ni ya ugonjwa, hii ni ya kujenga msikiti, hii ni ya nini. Lakini yatima unaweza kaa hata mwezi hujasikia mtu ametaja kuhusu yatima. Hii mchango inaenda kwa yatima fulani, yatima fulani. Yatima wako na tunawajua, na tuna yatima mara moja tumetembelea hawa mayatima tukawapelekea manguo, tukawapelekea vitu zingine. Na kawaida yetu ni kwamba kila kitu katika Salim Daawah Kenya, mnajua mkitupatia amana yenyu huaga tunafikisha na tunaiweka ili muone. Muone amana yenyu imefika, kwa sababu amana mtu akipewa anafaa kufikisha pahali amepewa amepeleka. Kwa hivyo tunataka hapa, tuna yatima, tuna watu ambao wameingia, wamesilimu, wameingia katika dini, watu ambao wengine hata wamefukuzwa kwao. Yaani sisi wana changamoto mingi sana inatukuba sisi, kwa sababu unakuta mtu amesilimu akifukuzwa kwao wanakujaga kwa sisi tumsaidie, pengine hana pahali makulala, mambo mengi. So kuna hawa yatima, kuna watu wa kusilimu, kuna wajane wale wamama ambao hawana mabwana, ambao wameachwa na bwana zao. So hapa tunataka hizo mbuzi. Mbuzi kwanza, ukienda soko saa hii mbuzi imefika mpaka 15,000. Lakini sisi hatutasema hiyo 15,000, tunataka hiyo, kuna zile zinatoka kuanzia 10,000 mpaka 12,000, lakini ya 12,000 ndio mbuzi ambayo iko na nyama. Unaweza nunua hata mbuzi nyingine ya chini ya shilingi 7,000, lakini kakamekonda kafupi hakana kitu. Lakini sasa ile mbuzi ya shilingi 12,000 ni mbuzi ambayo iko na nyama, ambayo watu kadhaa watakula katika hiyo mbuzi moja. Sasa tulikuwa tunataka hizo mbuzi ambazo tumesema ni mbuzi 30, alafu ikiwezekana pia tupate ng'ombe. Sasa ng'ombe kama hiyo sasa ikipatikana, sasa ng'ombe kwanza inaenda direct kwa yatima. Ng'ombe zikipatikana inaenda kwa yatima. Alafu hizi zingine tunapatia katika hawa watu ambao wameingia katika dini. Kwa hivyo tumesema tunataka ng'ombe mbili na tunataka mbuzi 30.
Mbili ama tatu,
Mbili ama tatu. Na wallahi hakuna thawabu kubwa kama hii mwezi. Hii mwezi ukitoa sadaka yako wallahi utaipata mbele ya Allah. Sisi hatulipi watu kitu. Sisi tunakuombea tu dua. Yetu ni kukuombea dua, Allah pahali umetoa kuongezee. Kama huna kazi Mungu akupe kazi uweze kuendelea kutoa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri tukisaidiana hivyo mambo ya Mwenyezi Mungu itaenda vizuri sana. Kwa hivyo tunawatakia kwanza wale wamefunga tuendelee kufunga mpaka ifike kilele ya siku ya Idi, na tuchangie jamani Waislamu. Tufanye bidii, tuchangie. Unaweza ukanunua mbuzi moja kama unaweza. Kama huwezi, chukua rafiki yako. Toa nusu na yeye atoe nusu. Kuna watu wana uwezo, Mwenyezi Mungu amewajalia wako na mali. Kuna watu ambaye hatujatoshana. Kuna wale watu wa chini, wa katikati na wa juu kabisa. Kuna mtu anaweza sema ustadhi, mimi nitatoa mbuzi kama 10 ama nitatoa mbuzi 5. Watu wana uwezo. Hata hiyo ng'ombe kuna mtu mmoja anaweza sema atanunua. Watu wana uwezo, Allah amewapa. Kwa hivyo inshallah, nafikiri tushikane mkono pamoja na tujaribu sana tufanye kuchanga hiyo pesa, tuone kama itapatikana. Ikipatikana ndio tuweze kujipanga mapema kabla ije ijakuja, tuwe tumepata, at least tuwe tumepanga hii inaenda pahali fulani, hii inaenda pahali fulani, hii inaenda pahali fulani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So Waislamu mmesikiza, twahitaji mbuzi 30 ikiwezekana, na tupate na ng'ombe 3 ikiwezekana. Mbuzi ni 12,000 mbuzi moja. So mbuzi 30 tumepiga hesabu inakuja 360,000. Alafu ukiongeza ng'ombe 3 70,000 70. So hiyo ng'ombe 3 itakuwa 210,000.
210.
So Waislamu kama una uwezo. Wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine kati ya masiku ambayo tumefika katika viwanja, lengo na makusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa wale viumbe bado hawajabahatika wakapata neema ya Uislamu, tunawaalika wakuje wajue Uislamu na wafuate. Mwenyezi Mungu awaongoze waione nuru na waione haki na waifuate. Kaka, wanakuita nani? Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa McDonald.
McDonald. Asanti. Ehe, Mkristo Muislamu?
Yes, mimi si Muislamu lakini natarajia kuwa Muislamu.
Eh? Oh, wewe sio Muislamu lakini unatarajia kuwa Muislamu. Naam, ehe, mashallah, karibu.
Kabisa kabisa. Haya, swali langu ni hivi.
Naam.
Nilikuwa kule sehemu za huko Mombasa.
Mombasa, ehe.
Lakini masaa ya kuswali kufika nasikia watu wasema Allahu Akbar. Sasa Allahu Akbar ni nini? Ndio nataka kujua maana yake.
Asante sana. Asante sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake ni kusema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Asante sana.
Ukisikia ashhadu Allah ilaha illa Allah ni kusema hapana mola pasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni Allah. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, hapa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya ala sala, njooni katika kusali. Hayya ala fala, njooni katika kufaulu.
Haya, asante.
So hiyo ukisikia inaitwa adhana. Adhana ni kuwaita watu kuja katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ndio inapigwa mara 5 kwa siku ili kuwaita watu kuja kumwabudu Mola wao aliyewaumba.
Oh.
Naam.
Haya, asante sana, hiyo ndio swali langu.
Naam, uko tayari kuwa Muislamu?
Baadaye lakini kwa muda nitaingia.
Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Kwa sababu muda nao hakuna. Muda ni saa hii, na Mungu anasemaje 3:85 Qur'an? Usije ukafa tena na hali ya kuwa hujakuwa Muislamu, ukienda motoni, ukienda kuchomeka. Na motoni sio kuchukua chips, ni kuungua. Sikiza habari.
3:85 inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
3:85 Qur'an. Ehe. Ehe. Teremka. Unasikia? So mtu yeyote ambaye anatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi kwanza Mungu hataikubali. Tena siku ya Kiyama utakuwa miongoni mwa wenye hasara kabisa, maanake unaenda motoni. So saa hii uko na uhai, Mungu anakuambiaje ukiwa na uhai? 3:102 Qur'an. Mungu anakuelezea ukiwa hai kuna jambo unafaa kulifanya, na kuwa Muislamu ni kunyenyekea kwa amri za Mungu, kufuata amri za Mungu. Sikiza habari.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Asante. Mungu anatuambia mtu yoyote asijaribu kukufa isipokuwa amesaa kuwa Muislamu kamili. So wewe ukifa kama wewe sio Muislamu, ujue kuna hatari huko mbele. So ni vizuri ukuwe Muislamu kwa nafsi yako. Ukiwa Muislamu hausaidii yoyote katika Waislamu, unajisaidia wewe na nafsi yako. Na mtu yoyote akikufuru kutoka katika Uislamu hafanyii mtu yoyote hasara, anaifanyia nafsi yake hasara, kwa sababu yeye ndiye atakaenda kuchomwa. Unanipata vizuri eh? Sisi hatutangazi Uislamu kwa sababu tuna uhaba wa Waislamu, hapana. Wala kwa sababu ati tunataka watu waingie katika Uislamu tupate faida, hapana. Kazi yetu tunatangaza Uislamu kuwanusuru watu kutoka katika giza waje katika nuru, wamjue Mola wao. Na Mungu ametupa kazi yetu tu ni ya kutangaza, hiyo ingine ya kumuongoza mja ni ya Mwenyezi Mungu. Na wewe ukisilimu, sikwambii lazima uende ule msikiti mimi naenda ati ndio utoe kitu huko, hapana. Wewe unaenda ule msikiti uko karibu na wewe ndio unaingia. Wewe ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia ule msikiti uko karibu ndio unaenda kusali. Kazi yetu tunafanyaje? 14:1 Qur'an, Surah Ibrahimu. Sikiza Mwenyezi Mungu anatuelezaje? 14:1 Qur'an.
Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru.
So kazi ya Qur'ani ni kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika nuru. So tunakutoa katika giza, usije ukafa katika njia ya ujahilia.
Because ukifa katika hiyo njia, wewe utaenda mahali pabaya ambao ni motoni. Ni vizuri uinusuru nafsi yako na moto wa Jahannam, utamke kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ukubali hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na ukubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ujue hakuna mtu aliyekubebea dhambi zako. So ukifanya makosa ni kazi yako kutubu kwa Mungu, uombe Mungu msamaha. Sije ukawa wewe unafanya mambo yako unasema kuna mtu mmoja alikubebea hizo midhambi. Mungu ataenda kukuchoma, kwa sababu Mungu sio dhalimu. Mungu hawezi wewe ufanye makosa mimi nikubebee, ama mimi nifanye makosa wewe unibebee. Hakuna kitu kama hiyo. Kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma, na ndio naambiwa siku ya Kiyama vitabu vitafunguliwa, utaulizwa kwa yale uliyoyatenda wewe. Je, ulifanya tauba kwa Mungu? Na je, ulifanya matendo mazuri? Unaona? Kwa sababu Mungu amekukataza kufanya matendo mabaya. So ukiwa Muislamu ni faida yako, sio faida ya mtu mwingine. Tena ukiwa Muislamu unasamehewa dhambi zote ulizozifanya katika ujahilia. Mungu anasemaje? 9:27 Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia katika Qur'an habari hizo, anasemaje?
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, maadamu watasilimu watubie kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha baada ya haya Bas ukisilimu tu ukisema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, umekubali, umesilimu, kwanza Mungu anakuondolea hayo madhambi, kwa sababu nguzo ya Uislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada. Hauwezi kufunga mwezi wa Ramadhani saumu kama wewe sio Muislamu, itakuwa unafanya tu mazoezi ya tumbo. Lakini ukiwa Muislamu, kitu ya kwanza, hata huwezi kwenda kusali msikitini. Ukienda kusali na wewe sio Muislamu, itakuwa unafanya mazoezi. Ukienda Maka unaenda kuhiji na wewe sio Muislamu, itakuwa tu umeenda ziara tu, hakuna kitu. Lakini ukiwa Muislamu, ukifunga unapata thawabu. Ukiwa Muislamu, ukitoa sadaka unapata thawabu. Ukiwa Muislamu, ukifanya khairati yoyote unapata hapa duniani na kesho akhera. Unielewa?
Nimekuelewa kabisa.
So karibu katika Uislamu. Uko tayari au bado?
Bado nafikiria kidogo kidogo lakini.
Bado unafikiria. So karibu sana katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio njia ya kila mwanadamu.
Haya, asante Ali kwa muda wenu.
Asante sana, karibu sana.
Karibu sana.
Haya, swali lingine?
Haya, swali lingine. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Karibu sana ndugu yangu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Iqbal. Iqbal.
Iqbal. Iqbal. Allahu akbar. Sijasikia mtu anaitwa Iqbal. Baba wa imani, kuna Musa, kuna Isa, kuna Yahya, kuna Muhammad, kuna Ahmed, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Salim, kuna Ali, kuna Abubakar,
Ahmed.
Ahmed. Karibu sana Ahmed. Mashaallah. Hiyo ndio jina ya Mtume Muhammad. Sawa. Karibu sana Ahmed. Usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, wanaweza kuteresa, ni binadamu, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Sawa, haina kombo kombo. Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Ahmed, karibu sana.